Naitwa Aisha Somba, ni afisa mauzo High Level Float Exchange. High Level Float Exchange ni grupu linalotoa huduma ya float kwa mawakala kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Na ili kuboresha huduma zetu, lakini pia kwa kuzingatia maoni ya wateja wetu, tumeandaa mfumo au application ambayo itarahisisha utoaji na upokeaji wa huduma zetu. Yafuatayo ni maelekezo ya kuingiza mfumo kwenye simu yako na kuutumia. Huduma hii itahusisha wale wenye simu janja tu, na kwa wale ambao hawana simu janja, tunawashauri muwe na simu janja, maana hatuna namna nyingine ya kukuhudumia nje ya mfumo huu.
Habari za wakati huu, ndugu mteja wetu wa High Level Float Exchange, ya kwenda kuonyesha namna ya kuweza kusajili mfumo kwenye simu yako, kwa maana ya kwamba kufanya installation ya application ambayo tumeiandaa, na kisha nitakuelekeza jinsi gani unaweza kuitumia application yetu hii kama ambavyo maelezo yetu ya awali yametangulia hapo juu. Sasa tutakutumia kwenye WhatsApp yako. Kwa hiyo baada ya kutumia, maanake utaingia hapo kwenye WhatsApp. Ukishafika hapo, utaingia kwenye hiyo akaunti ambayo tutakuwa tumekutumia, na itakuwepo hapa chini hapa. Hii hapa High Level version 2. Kwa hiyo utaibonyeza hapo kwa ajili ya kuidownload. Ukisha download tayari, baada ya hapo hauta install hapa, uta download. Ukisha download tayari, utaenda kwenye file manager zako kule ambako ukidownload kitu kinakuwepo, lakini hii ni application, kwa hiyo itakuwa kwenye folder la application. Kwa hiyo utarudi hapa kati, utaingia hapo, utatafuta hiyo file manager. Hii hapa kwa mimi ni hii. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye application. Hapo kuna audio, kuna video, kuna images, kuna apps hapo. Utaingia hapo kwenye apps, utagusa hapo, hiyo hapo hiyo. Sasa kwa mwingine ziko nyingi, lakini mimi hapo iko moja maana nilizifuta. Kwa hiyo nitakuta hiyo na yenyewe hapo. Sasa nitaanza kufanya installation, kwa maana kwamba kuingiza mfumo kwenye simu. Nitabofya hapo, itanipa hizo option mbili, kuna kucancel na kuna kuinstall. Kwa mimi nita install hapa. Baada ya hapo nitaendelea kuinstall hapo. Ikishamaliza itaniandikia open. Kwa hiyo kuna done, kuna open. Kama done maana yake nitakuwa nimemaliza, basi nitakuwa nimemaliza hapo, nitakuja kuendelea labda baadaye. Lakini kwa kuwa nataka kuendelea, maana yake moja kwa moja nitaingia kwenye open, itafunguka hiyo menu. Ikishafunguka hapo, hapo sasa ndipo ambapo unatakiwa uanze kujisajili. Kwa utaandika hapo namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano ambayo tunaweza tukakupata 0784, hii ya kwangu mimi 099391, alafu neno la siri hapo andika hapo. Tunaweza kuchanganya herufi na maneno lakini isipungue 6. Baada ya hapo utahifadhi, utaingia kwenye jisajili. Unapoingia kwenye jisajili itafunguka hii menu ya kujisajili. Hapo utaanza kuingiza majina yako ya hapo, utaandika jina lako la kwanza Victory, jina la mwisho Kilindo, Alafu mahali unapoishi Temeke, Dar es Salaam, alafu utakuja hapo namba ya simu, utaandika namba yako ya simu. Utakuja hapo kwenye neno la siri, na hapo chini utarudia neno lako la siri tena. Hakikisha ya kwamba yako sawa, ulichoandika juu ndicho ambacho umeandika chini. Unaweza ukabofya hapo kuangalia, kuhakiki kama ulichoandika ndio hicho. Kama ni sawa, basi unafunga hapo, baadaye unakubali, na baada hapo unajisajili. Itafika hapo, utaletewa hiyo menu hii hapa baada ya kuanza kujisajili. Ukishafika kwenye hiyo menu sasa, hapo utaambiwa subiri kuidhinishwa na wakala mkuu. Maana yake ukishamaliza tu hapo, wakala mkuu anatakiwa akuidhinishe baada ya kuingiza hizo kodi. Kwa hiyo utabaki kwenye hiyo menu. Ikitokea umechelewa kuidhinishwa kwa muda mrefu, unaweza ukaja hapa palipoandikwa mpangilio, alafu hapa kwenye mpangilio utafungua hapo, utaenda sehemu hiyo ya nne ambako kuna kitufe hapo cha huduma kwa wateja, utaingia hapo, alafu utaruhusu simu yako kupiga simu kwenye alao hapo utabonyeza, na baada ya hapo utaingia kwenye kitufe cha kijani kwa ajili ya kupiga simu. Kwa hiyo hapo utabofya hapo, namba itakuja kwenye screen, utaweza kupiga moja kwa moja. Unaweza ukarudi pia huku nyuma, unaweza ukaendelea kusubiri ukaja kwenye menyu yako hapa nyumbani. Sasa ukiwa kwenye menyu ya nyumbani, baada ya kufanya mawasiliano kule na wameshakuidhinisha, utarudi, itakuleta kwenye hii menyu, itafunguka hii ambayo imeandikwa fanya maombi. Sasa ukiwa kwenye hii menyu ya fanya maombi hapo sasa, kabla ya kufanya hayo maombi, kitu ambacho utapaswa kukifanya cha kwanza kabisa ni kusajili laini zako zote, pamoja na kama una benki basi utasajili hizo akaunti zako, na kama una laini za simu 4 utazisajili, kama una 2 utasajili, una laini 3, 4, 5, 6, 7, kadiri ulivyo navyo basi utazisajili kabla ya kufanya maombi kwanza. Kwa hiyo utaingia hii sehemu ya iliyoandikwa wakala kodi. Hapa moja ni nyumbani, sehemu nifuata ni historia, sehemu nifuata ni wakala kodi. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye wakala kodi, itakuleta mpaka hapo. Ukishafika hapo, hapo juu ndipo unapoingiza kodi zako. Sasa kwenye hiyo alama ya kujumlisha utabonyeza, itakuleta hapo. Kwa hiyo utaanza hapo kuandika jina lako ambalo linatokea kwenye hiyo namba ambayo unaisajili. Hapo ni Victory Kilindo, alafu mtandao Airtel. Hapo andika namba ya Airtel 0784 99. Nishaandika namba yangu tayari hapo, maana inaendelea. Kwa hiyo hiyo namba tayari kodi inakuwa imeshasajiliwa, kodi ya Airtel. I mean namba ya Airtel inakuwa tayari imekwisha kusajiliwa. Natoka hapo nakuja tena mtandao wa pili, mtandao M-Pesa, code andika hapo 40 40 65. Tayari M-Pesa imekwisha kusajiliwa. Kisha toka hapo nakuja kwenye naongeza tena mtandao mwingine Ambao andika jina hapo Victor Kilindo, mtandao Yas. Kuja hapo unaandika namba ya Yas 0713646300. Endelea, hiyo namba inakuwa imekwisha. Na kuja tena kwenye namba nyingine, anza na jina hapo kama kawaida. Mtandao ni Halotel, kodi, andika kodi yangu hapo, endelea. Halotel na yenyewe inakuwa tayari. Kutoka hapo nakuja kwenye bank, anza na jina hapo, mtandao hapo nachagua NMB. Hapa naandika akaunti namba yangu ya NMB. Kishatoka hapo tayari akaunti ya NMB ishaseviwa, na kuja jina. Wewe kama majina yako yanatoka tofauti tofauti utafanya hivyo, utaandika tofauti tofauti, lakini mimi majina yangu yote yanafanana, ndio maana unakuta jina ni hilo hilo. Mtandao CRDB, hapo account J, alafu kwa hiyo hapo mitandao yangu yote nakuwa tayari nimekusha isajili tayari kwa ajili ya kuendelea na kufanya maombi. Baada ya hapo sasa nitarudi kwenye kitufe cha nyumbani ili niendelee na kufanya maombi sasa. Lakini kumbuka, kabla haujaenda sasa kufanya haya maombi, hakikisha umeshafanya tayari muamala na pesa yako imeshafika tayari kwa wakala mkuu. Alafu sasa ndo unaingia hapa kwenye kufanya muamala ili uweze kuendelea. Lakini kwa yule ambaye ni mgeni, ndo mara ya kwanza hii application umeiweka kwenye simu yako, haujui kodi, maana yake utaendelea zile hatua mpaka kufika hapa. Utakuja mpaka hapa kwenye kufanya maombi, alafu hapa itatokea hii menu. Kwa utazichukua hizi namba ambazo unaziona hapo juu za wakala mkuu. Airtel hapo namba ya wakala mkuu ni hiyo, alafu kuna Mixx by Yas, namba ya wakala mkuu ndio hiyo, alafu hiyo Halotel namba ya wakala mkuu ndio hiyo, na M-Pesa kodi hiyo hapo. Kwa hiyo kodi ya Halotel, kodi ya M-Pesa ni hiyo. Lakini pia account number ya CRDB na account number ya NMB ndio hizo. Kwa hiyo utazichukua utazirekodi mahali, alafu sasa hapo utafanya muamala. Baada ya kumaliza kufanya miamala yako, ndiposa utakuja hapo sasa kuja kuanza na zoezi la kutoa taarifa. Sasa itaanza hapo kufanya maombi sasa, na maombi itakayofanya maana yake yatakuwa ni sawasawa na kile ambacho nimekusha kifanya, kwa maana kwamba ule muamala ambao nishaufanya tayari kwa wakala mkuu ndio nakuja kuripoti sasa kwenye application hii, ili application itume taarifa ule muamala na mimi niweze kupokea pesa yangu, au wafanye muamala wa kunirudishia hiyo pesa kwenye namba nyingine. Kwa hiyo sasa nikiwa hapa ndipo naingia sasa kwenye kuomba sasa. Unachokifanya kwanza kabisa utaingia hapo kwenye mitandao unayotuma hela. Yaani hapa maana yake nitaongeza ule mtandao ambao nilitoa pesa huko. Kwa hiyo nitaongeza hapa, labda mimi nimetoa, naanza na jina hapo Victory Kilindo. Mtandao nilotoa nimetoa, andika hapo M-Pesa. Alafu kiasi nilichotoa ingiza hapo 2,500,000.
Itaendelea hapo. Kwa hiyo hapo inanionyesha kwamba Victor Kilindo, jina la mtandao ni M-Pesa, kiasi nilichotoa ni 2,500,000. Labda kama nataka kutoa na mtandao mwingine tena, au nimetoa mitandao miwili kule, na wenyewe pia nakuja hapa na nitaongeza hapo, lakini kama ni mtandao mmoja huo huo manake naendelea. Sasa hapo kinachofuata hapa pameandikwa picha, lakini ukisoma hapo maandishi yanaonyesha kwamba kwa sasa picha sio lazima. Kwa hiyo na mimi sitapiga hiyo picha. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwenda kuomba kwamba hela yangu irudi kwenye mtandao gani. Kwa hiyo sehemu inayofuata hapo chini, mitandao unayopokea hela. Kwa hiyo nitakwenda kuandika hapo kwa sababu nimetoa mtandao mmoja, kama ni mitandao mingi miwili mitatu vyovyote vile. Kwa hiyo nitakuja hapa mitandao inayopokea hela. Kwa mtandao wa kwanza ambao nataka pesa yangu ile irudi, ni nitachagua hapa ni mtandao wa Airtel. Alafu hapo jina nilivyobonyeza tu Airtel, maana yake imekuja kodi yangu pamoja na jina hapa chini, kwa sababu tayari nilikushajaza kule mwanzo. Kwa hiyo nitakuja hapo nitaingiza kiasi. Kwenye Airtel nataka irudi shilingi 1,000,000. Nitaandika hapo 1,000,000. Kwa hiyo nitaendelea hapo, lakini bado kuna 1,500,000 yangu, nitaongeza. Nitakuja hapa jina la kodi ambayo nataka ipokee, nataka nipokee kwenye NMB. Nitakuja hapo kwenye ingiza kiasi, nitaandika hapo kiasi 1,500,000 ambayo imebaki kule. Nitaenda hapo endelea. Baada ya hapo itakuja kwenye endelea, kwenye kufanya sasa nini maombi. Nabonyeza hapa chini kitufe cha blue, fanya maombi. Itaniambia hapo huo ujumbe kwamba umetuma jumla ya shilingi 2,500,000 na utazipokea kwenye kodi au akaunti ulizoorodhesha. Tafadhali hakiki taarifa zako na utume kwa usahihi, epuka usumbufu. Kwa mimi nikiangalia hapo naona kabisa kwamba ni hizo ambazo nimetuma, kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo nitaenda kwenye tuma, nitabonyeza hapo tuma, itaenda. Lakini sasa hebu nikuonyeshe tena kwamba in case labda unaona kwamba hapana, labda kuna umegundua kwamba mimi nimetaka ipokee line hii, line mbona sasa hivi ina pesa, sitaki tena irudi kwenye line, nataka irudi kwenye line nyingine. Ulishafikia hatua hii. Kwa hiyo utasitisha, utabonyeza tu hapa sitisha, maana yake utarudi huku nyuma. Na ukisharudi huku nyuma, maana yake labda unataka kurekebisha taarifa. Najua bado ni wakala, wakati unafanya haya umeshatoa ile pesa, unafanya maombi afu imetokea nini? Yametokea kuna miamala mingine umefanya, kwa hiyo kaona kuna taarifa hauhitaji tena hii pesa, labda irudi kwenye hiyo Airtel au kwenye hii NMB. Kwa hiyo utatoa tu hapa, utabonyeza hapa kwenye kitufe chekundu, utafuta, unakuwa umefutika, na hii nyingine tena utafuta, unakuwa imefutika. Sawa eh? Lakini hata hapa juu kama ulichokuwa umekitoa labda sicho, labda ulimwambia atoe labda mdada au mtu yote, alafu mwenzako hapa afu akamwambia umeomba shilingi ngapi? 2,500,000. Hapana, mimi nimetoa na 500,000 na nimetoa na 600,000. Kwa hiyo na yenyewe pia utabonyeza hapa chekundu, maana yake utakuwa umefuta hapa. Kwa hiyo hujafanya maombi, maana yake umebadilisha. Sasa twende nikakuonyeshe jinsi ya kutumia picha, kwa sababu kwa mara ya kwanza kuna baadhi ya hatua fulani ambazo lazima uzipitie. Tabonyeza hapo ongeza. Naandika hapo jina la wakala ambalo limetokea kule nilikotoa, ambalo ni Victory Kilindo. Mtandao unaotuma, utakuja hapo kwenye mtandao. Nimetuma kwa mtandao wa Airtel. Tachagua Airtel, manake itakuja Airtel hapo pamoja na kodi yake. Kiasi nilichokitoa Ni 2,500,000. Endelea. Alafu nimetoa tena na Halotel, andika hapo jina ambalo ni Victory Kilindo, alafu mtandao niliotoa ni Halotel. Kwa hiyo itakuja hapo Halotel pamoja na kodi. Siandiki tena kodi kwa sababu kodi ipo tayari. Alafu nakuja kwenye kiasi hapa, nimetoa 1,500,000. Endelea. Kwa hiyo hapo inanionyesha hapo, hii una scroll, tunaweza kupandisha juu au chini. Kwa hapo inanionyesha wazi kwamba nimeshatoa 2,500,000, nimetoa 1,100,000. Alafu hapa kuna swala la picha ya muamala. Kwa hiyo hapo kama simu labda ni hiyo hiyo ambayo unayofanyia muamala, unaweza ukapiga kabla alafu kaenda ukaikopi baadaye ukaifuata ile picha pale ilipo. Lakini kama simu ni nyingine uliyofanyia muamala, basi unaweza ukaifungua ile simu kwa ajili ya kupiga picha ya ule muamala. Kwa hiyo zoezi linalofuata hapa ni la kupiga picha ya ule muamala ambao tumeufanya. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye ongeza picha au picha ya muamala hapa, nitabonyeza hapa. Kwa sababu sijafanya, ndio kwanza nafanya mara ya kwanza, nitauliza hili swali, je, unataka kupiga picha au la? Kwa hiyo nitakubali hapa, piga picha. Nitachukua hapa piga picha. Alafu nitauliza tena hili swali lingine kwamba while using this app, hapo kuna only this time, hapo don't allow. Kwa hiyo kwa sababu utakuwa ukipiga picha hizo, manake utachukua hiyo ya while using this app, hiyo ya kwanza, utabonyeza hapo, basi moja kwa moja picha itafunguka. Kwa hiyo mimi nitapiga picha yangu hapa, hii ni ya mfano tu, nitapiga picha mwamala wa kwanza. Kwa hiyo hiyo ya Airtel itakuwa sawa. Nitakuja kwenye kuongeza picha, kwa sababu nimefanya miamala miwili, nitakuja hapo kwenye picha nyingine tena, nakuja piga hapo na picha ya pili, nitaipa hapo okay. Kwa hiyo hapo nitakuwa niko na picha mbili za miamala yangu yote miwili ambayo nimefanya. Baada ya hapo nitaenda sasa kuiomba hii hela irudi kwenye mtandao gani. Kwa mimi nataka irudi kwenye Yasi, hizi zote hizi. Kwa nitakuja hapa sasa kwenye ongeza, kwa maana hapa palipoandikwa mitandao unayopokea hela, ongeza, nitabonyeza hapo ongeza, alafu nitakuja hapo kwenye kodi zinazopokea, nitakuja hapo napokea kutoka kwenye, mimi nataka nipokee Yasi, kwa hiyo nitachagua tu hapa Yasi. Nikigusa tu hapa Yasi itakuja moja kwa moja hapo na lile jina ambalo nilisajili kule. Nitadaiwa tu kuandika kiasi hapo. Kwa mimi nitaandika hapo kiasi ambacho jumla ni milioni 4. Baada ya hapo endelea. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni kufanya maombi. Sasa ninakuja hapo kwenye omba, fanya maombi. Hapo nitaletewa huo ujumbe utafunguka hapo kuonyesha kwamba nimetoa hicho kiasi na nitapokea hicho kiasi kwenye namba hiyo ili kuhakiki, na kama ikiwa ni sahihi basi nitaendelea. Ikionekana kwamba sio sahihi, labda ulitaka urudi kwenye mtandao mwingine alafu ukachagua mwingine, basi utasitisha na kurekebisha, na kama iko sahihi basi utatuma maombi yako. Kwa hiyo hapo nabonyeza tuma. Mwenendo hapa itaonyesha kwamba maombi yaliyokubaliwa 0, kwa maana kwamba bado maombi yako hayajakubaliwa, lakini maombi yanayosubiriwa ni itaonyesha hapo Moja, lakini maombi yaliyokataliwa hakuna. Kwa hiyo una ombi moja ambalo unasubiri, na ukibonyeza hapa kwenye subiri hapa utaona taarifa zako tena hapa pamoja na zile picha zako utaona hapo. Kwa hiyo utasubiri ombi lako lifanyiwe kazi. Hapa juu hapa kushoto juu kabisa kuna kimshale cha kufanya urudi nyumbani kwenye menu kubwa. Kwa hiyo baada ya hapo utamsubiria kule wakala mkuu atafanyia kazi. Kwa hiyo akishafanyia kazi kule huku kutageuka na kuwa hivi, kwa maana kwamba umeshawekewa pesa tayari, hapo unaweza ukaomba tena. Hivyo ndivyo itakavyokuwa, na mwenendo hapo inaonyesha kwamba maombi yaliyokubaliwa ni moja na maombi yanayosubiriwa hakuna na maombi yaliyokataliwa pia hakuna. Kwa hiyo hapo unaweza tena ukaanza kufanya maombi nyingine kwa kubonyeza menu hii ya fanya maombi, ukaja hapo ukaendelea na hilo swala kufanya maombi. Asante sana na karibu sana, uendelee kufurahia huduma yetu. Asante.